Tuliandika barua FIFA kwamba tumefukuzwa na serikali. FIFA ikaizuia Tanzania, ikatoa kwenye mashindano. Bahati mimi na mke wangu miaka 45 hata kofi sijampiga ya.
Acha bwana.
Wallahi tena navutia mpaka leo.
Ambia tuko safi kabisa, tuko salama. FIFA hawawezi hata kuja kuchunguza chochote. Tuko salama kwa 100%.
Tuko salama 100%. Najua Yanga wakijua hii mipango ambayo tunaifanya ya mazoezi ya uwanjani Mkapa tarehe 24 kama kawaida yetu, tutakwenda na mbuzi mwenye beberu na mapembe.
Ala. Mbuzi tena?
Ndio. Sisi kwenye mazoezi bwana. Ataingia mbuzi uwanja wa Mkapa, azunguke mle ndani, kama kuna mashetani ya Yanga yote yatatoka. Alafu tarehe 25 Yanga wataona cha moto. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana Yanga na Simba kwa uamuzi mzuri wa kukubali kucheza tarehe 25.
Mechi ngapi? Mmebakisha mechi ngapi? Mechi mbili tu. Hiyo nyingine watacheza kina Karia na watu wao. Yaani hiyo mechi watacheza wao, iliyobakia mechi zetu.
Kucheza naye. Tumebakiza mechi hizi mbili. Mechi moja tunaenda kucheza Tabora hapo sasa tuko kwa dakika 0 tufike.
Acheni godi.
Tukirudi tunaenda kucheza na Kagera tumaliza.
Kwisha habari.
Tukutane msimu ujao.
Msimu ujao.
Bwana, hii ni Kombi Nenga kati ya Mkai TV na Like Media ambao tunakutana hapa kuhakikisha kwamba tunafanya mazungumzo exclusive kabisa na mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba, mdau wa soka. Mimi napenda kumwita White. Hiyo black inakuja kitofauti. Na mimi naitwa Black and White Lugano Iza. Niko hapa kuhakikisha kwamba napiga naye story juu ya michezo. Tunapozungumzia mpira wa Tanzania, ukimwacha Rage bila kugusia kusema chochote, manake utakuwa umekosa vitu vingi sana. Ni mzee ambaye anapenda kuweka black and white, manake nyeupe ni nyeupe na nyeusi ni nyeusi, na ndio maana tuko naye hapa Mkai TV na Like Media. Tumemtafuta mzee wetu Ismail Aden Rage. Bwana, tuko hapa na kuna msemo mmoja unasema kwamba mfugaji ni mfugaji tu. Kuna mmoja anafuga ndevu na mwingine anafuga wanyama. Sasa utofauti ni kwenye mavuno tu. Nini ambacho kinatokea dakika ya mwisho? Mwingine anaenda kuvuna, mwingine anazikata anazitupa. Tuko na mzee wetu. Mzee wangu unauelewa?
Mimi sio sikujua bwana. So mimi sio Mswahili, kwa hiyo sio sikujua Kiswahili sana.
Ukisema mswahili unamaanisha nini mzee wangu?
Sasa si kama hawa Waunguja hawa Wapemba wote Waswahili wale.
Ndio maana ambao kuna wengine anafuga ndevu, wengine anafuga wanyama.
Naam, hao wanajua Kiswahili kuliko mimi.
Kwa hiyo unawaogopa?
Lazima.
Mheshimiwa Ismail Aden Rage, tunafahamu kuna mengi yamepita hapa. Wanasema kama umepata comment, yani kama kuna jambo limepita Ismail Aden Rage hajalizungumza, basi hilo bado halijapata mzungumzaji, hasa kwenye mpira wa miguu. Ni kwa sababu ya ukweli wako ambao mara nyingi unakuwa unauzungumza. Black inakuwa black, white inakuwa white. Swala la mgogoro ambalo lilikuwa nadhani mpaka dakika hii bado lipo, la mgogoro wa Simba, Yanga, bodi ya ligi na TFF limepata suluhisho mara baada ya kutangaza kwa dabi ya Kariakoo. Mgogoro ndio umepata dawa au kuna namna ya kuanza kufanya jambo?
Hakuna mgogoro tena, swala hili limekwisha. Viongozi wa Yanga, Simba wamekutana na niwapongeze wote viongozi wa timu mbili kwa sababu inaelekea wanaanza kujua kanuni za TFF. Kanuni za TFF zinasema kwamba chama cha mpira cha Tanzania kina mamlaka ya kupanga tarehe ya mechi, uwanja na muda. Kwa hiyo kwa kuwa vilabu vyote viwili vimeshakubali kucheza tarehe 25, maana yake ni kwamba sasa wanaheshimu kanuni za TFF. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana Yanga na Simba kwa uamuzi mzuri wa kukubali kucheza tarehe 25. Na hiyo maana yake nini? Maana yake sasa viongozi hawa wameamka na kuelewa kwamba wanawaheshimu mashabiki na wanachama wao. Mashabiki wa Tanzania wengi ni Yanga na Simba. Kwa hiyo mechi inapochezwa lazima mashabiki hawa wa timu mbili wanafurahi sana na ndio kiu yao kubwa. Kwa hiyo mimi nasema ni raha tupu, tungoje tarehe 25. Nadhani kutoka kwa mpira mmoja burudani itakuwa nzuri sana.
Wakati unazungumzia kwamba hiyo burudani, lakini ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba inaonekana kama kuna sintofahamu kwa sababu ya tukio moja ambalo lilitokea katika mazungumzo hayo. Ilionekana picha ya Mheshimiwa Rais ikiwa amepiga na pamoja na uongozi wa Simba akiwepo Murtaza Mangungu akiwakilisha na chama na uongozi wa Simba, na Yanga ilionekana hivyo, lakini hakuna hiyo posti ambayo imeonekana kwenye kurasa za Simba, ila Yanga ameposti. Lakini hapo ndipo ambapo kuna mkanganyiko. Mashabiki wanavyozungumza mtaani ni tofauti kabisa, ni kama hawataki mchezo huo uwepo.
Mimi nakuhakikishia mchezo wa tarehe 25 upo, na nikufahamishe kwamba Simba watafanya mazoezi tarehe 24. Na tarehe 24 najua Yanga wakijua hii mipango ambayo tunaifanya ya mazoezi ya uwanjani Mkapa, tarehe 24 kama kawaida yetu tutakwenda na mbuzi mwenye beberu na mapembe.
Ala. Mbuzi tena?
Ndio. Sisi kwenye mazoezi bwana. Ataingia mbuzi uwanja wa Mkapa, azunguke mle ndani, kama kuna mashetani ya Yanga yote yatatoka. Alafu tarehe 25 Yanga wataona cha moto.
Mzee Rage, manake tena mnapeleka mbuzi na mbuzi hao ndio walifanya mkazuiliwa kuingia. Sasa hii itakuwaje?
Sasa sisi ni utaratibu wetu, tutakwenda na mbuzi ili kwa sababu mimi najua Yanga wakishasikia tutakwenda na mbuzi watagoma tena, utasikia hatuchezi, hatuchezi.
Kwa hiyo mnataka wagome tena?
Watagoma, wanaogopa sana mbuzi Yanga.
Kwa hiyo na wazee wafupi nao watakuwepo.
Safari wanakwenda wazee warefu na ndevu zao kama zangu nyekundu
Warefu tena? Kwa hiyo wewe umeshaandaa mapema.
kabisa kabisa.
Bwana, unasema Simba mnapeleka timu uwanjani. Lakini kauli ya uongozi wa Simba, lakini mimi naamini upande wako inawezekana ikawa hivyo, lakini uongozi wa Simba hajazungumza chochote. Mkanganyiko kwa mashabiki. Kwa nini sasa uongozi wa Simba umekaa kimya?
Kwa sababu Simba wanaheshimu, wanajua kanuni maana yake nini. Tarehe 8 Simba waliheshimu baada ya TFF kuahirisha mechi, hawakwenda uwanjani. TFF wakapanga tarehe 15, Simba wakakubali. TFF wamebadilisha mchezo ni tarehe 25, na Simba tunashiriki mashindano haya kwa sababu sisi tunataka kucheza mpira. Sisi sio wale hatuchezi, sisi hatuko huko. Sisi tarehe 25 tunapiga kabumbu, wala msio na hofu. Na nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kukutana na hawa vijana, na matokeo yake ndio hayo mazuri. Na watu wengine hawajui, wanasema kwamba serikali imeingilia. La hasha, serikali haijaingilia. Serikali haingilii uongozi wote wa mpira, isipokuwa serikali huwa wanashawishi. Wanaweza wakatoa ushawishi tu au kushauri ambapo uamuzi.
Lakini wakati unasema hayo Rage, ni kweli serikali ina nafasi ya kushauri na kutoa miongozo ambayo ni positive. Kwa maana FIFA hawataki komandi ya serikali kwenye mashirikisho, ndio kitu ambacho hawakitaki. Ushauri wanajua kama ni mdau wa kwanza ni serikali, lakini serikali wakati picha zinaonekana, inaonekana tu Mheshimiwa Rais na viongozi, lakini inaonekana bodi ya ligi wanatoa maamuzi ambayo hawajatolea ufafanuzi kwamba tumeshauriana na serikali. Pengine neno ushauri ingetupa heshima kwamba wameshauriwa kufanya vile na sio kulazimishwa. Bodi ya ligi ilivyopost imeleta picha tofauti, huenda kwamba wamelazimishwa na ndio maana wameandika bila maelezo, bila kurifaa vifaa vya vifungu vya kanuni.
Ukisoma sheria za FIFA au CAF, wote wanasema kwamba vyama vya mpira lazima ishirikiane na serikali yake.
Ndio.
Iko kwenye kanuni na katiba ya FIFA na CAF. Nitakupa mfano mmoja. Leo Tanzania tusingepata mashindano ya CAF kama sio serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kulipa dola milioni 30 zinazotakikana na CAF. Dola milioni 30 TFF watazitoa wapi? Huo ndio ushirikiano ambao serikali yetu imekuwa inafanya hivyo, na ndio maana tangu tupate uhuru ndio mara ya kwanza mashindano ya CAF yanafanyika hapa, mashindano ya CHAN yanafanyika hapa. Kwa hiyo watu ambao uwezo wao wa kufikiri ni mdogo ndio wanaweza kasema serikali imeingilia. Serikali haijaingilia. Waliotangaza kujiuzuru, mwenyekiti wa bodi katangaza mwenyewe kujiuzuru. Mtendaji wa bodi ametolewa na rais wa TFF, na ndio kanuni inavyosema. Sasa wapi wameingiliwa?
Ni kwa sababu matukio hayo yametokea sio mara baada ya Sio kabla ya kukutana na Mheshimiwa Rais. Matukio hayo yametokea mara baada ya rais au mamlaka ya Ikulu au ya serikali, ndipo ambapo taarifa ikatoka. Kwa nini haikutoka mapema? Pengine watu wanahoji hivyo.
Nadhani wewe unasahau kwamba shabiki namba moja Tanzania ni rais sasa hivi, na juhudi anayoifanya
Ndio najua. Lakini FIFA wanajuaje?
wanajua, ndio maana wametuletea mashindano makubwa hapa. Shindano la kwanza kubwa nadhani alikuja mpaka rais wa FIFA. Klabu ya Simba ilicheza na Al Ahly ya Misri.
Ndio. Ndio.
Kwa nini haikupelekwa nchi nyingine? Ililetwa hapa kwa sababu serikali ina uhusiano mzuri na vyama vyake vya michezo Tanzania, wala hawaingilii. Kwa hiyo kilichotokea, mama kaita watoto wake. Wewe ndio raha ya kuwa na mama bwana. Mama anawaita watoto wake, anaongea nao kiutu uzima, basi mtoto hakui kwa mama bwana.
Lakini Rage, Mzee Rage, kuna sehemu watu wanafikiri serikali ilikuwa na namna pia hata kutoa maelezo kwamba amefurahishwa na kitu kile ambacho amekifanya TFF, na upande wa TFF wangesema tunashukuru serikali kwa kutushauri vizuri, ingeleta picha nzuri. Lakini minong'ono ambayo inazungumzwa, watu wanasema huenda FIFA wakaenda kufanya utafiti kuangalia haya maamuzi waliochukua kama shirikisho, kama ligi ya Tanzania, je, yalikuwa na nini ndani? Kwa sababu ukiangalia upande wa Simba kuna watu hawajaridhishwa, na upande wa FIFA pia wanaweza kumsikia hata shabiki akapata maelezo kutoka kwao, au watu ambao wanaweza akasema kuna tumeingiliwa huku. Tumemsikia kama mwandishi wa habari kutoka Ghana anaitwa Nicky Junior aliraise hilo jambo. Huoni kama alitupa kwenye hatari?
Huyo bwana namfahamu, huyo mwandishi, yeye anataka kupata umaarufu. Sheria na kanuni za TFF, CAF na FIFA ziko wazi kabisa. Anayetaka kulalamika CAF au FIFA katika masuala ya maamuzi ya TFF au maamuzi ya CAF ni chama cha mpira, ndio sheria inavyosema. Yanga waliingia kichwa kichwa, wakaenda CAS. Walipokwenda CAS wakaambiwa kwamba swala lenu halijamaliza ngazi za TFF, rudini Tanzania mkaongee na TFF.
Ndio.
Ingawa kuna kipengele cha FIFA kinachosema kama huna imani na chama cha mpira cha nchi yako unaweza ukaenda CAS. Lakini sasa Yanga walikuwa hawajamaliza ngazi moja, kwa hiyo wakawa disqualified kusikilizwa kule CAS. Kwa hiyo ukiniambia kama kuna mtu huko mtaani anataka kulalamika, hiyo huwezi kumkataza, mtu atapiga kelele tu. Lakini utaratibu kama kuna malalamiko ni TFF italalamika. Nitakupa mfano. Wakati mimi nikiwa katibu mkuu wa FAT na marehemu Ndolanga akiwa mwenyekiti wangu, rais wangu, tulifukuzwa na waziri wa michezo kwenye uongozi wa FAT.
Ndio.
Sisi tuliandika barua FIFA kwamba tumefukuzwa na serikali. FIFA ikaizuia Tanzania, ikatoa kwenye mashindano. Marehemu Rais Mkapa akaitisha cabinet, akatumwa marehemu Sarungi na Mama Anna Abdalla na waziri mwingine mmoja huwa namsahau kila siku, wakatumwa na rais waje waongee na Ndolanga na mimi, tukakubaliana, tukarudishwa na serikali, na serikali ikaendelea kuheshimu uongozi wa TFF mpaka leo. Serikali haijaingilia tena matatizo ya uongozi na wana ushirikiano mzuri sana. Mimi nafikiri tuipongeze serikali ya Mama Samia,
Kauli yako unatuambia tuko safi kabisa, tuko salama, FIFA hawawezi hata kuja kuchunguza chochote, tuko salama kwa 100%.
tuko salama 100%. Na mimi bahati nzuri Mwenyezi Mungu amenijalia nimekwenda kozi 13 za CAF na FIFA.
Ndio.
Kwa hiyo ninapoongea naongea eneo ambalo mimi nalipenda. Niko kwenye masuala ya michezo zaidi ya miaka 45, kama mchezaji wa Simba, kama katibu wa chama cha mpira mkoa wa Dar es Salaam, kama katibu mkuu wa chama cha mpira cha Tanzania, kama makamu wa rais wa TFF, kama rais wa Simba. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia eneo langu hilo najidai nalo sana.
Tumepata bahati ya kuzungumza na mtu ambaye amepita sehemu nyingi sana. Tunapozungumzia soka tunamaanisha kwamba Aden Rage ni hazina ambayo bado inatulisha vitu vizuri sana kwenye soka letu la Tanzania. Lakini wakati unazungumza hilo, nadhani kwenye swala la FIFA umeshafunga kabisa kwamba hatuna wasiwasi. Lakini kwenye mgogoro Ismail Aden Rage, sawa, rais katusaidia, tunaenda kucheza dabi.
Lakini malalamiko ambayo yalitokana na dabi hasa kwenye masuala ya kanuni inaonekana kwa maana ya soka letu lina matobotobo mengi sana ambayo yanatakiwa kwenda kuzibwa. Kuna shida kubwa nyingi sana ambazo zinatakiwa kwenda kupata utatuzi. Tunaanzia wapi? Kwa sababu mimi naamini wewe mtu wa black and white, unapenda kusema ukweli bila kumhofia mtu yoyote. Ndio maana nikija kwako najua nishapata kila kitu.
Unajua tatizo nyie waandishi wa habari, mgogoro huu mmeupotosha.
Ndio.
Simba tarehe 8 usiku wao walisema hawachezi. Saa 4 asubuhi aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya ligi akasema mechi iko vile vile.
Na Simba alikuwa ameandika barua kabisa ya hoja zao.
Unaweza ukaandika barua vile vile na isijibiwe.
Ndio.
Kwa hiyo saa 8 TFF, narudia tena, saa 8 TFF wakaahirisha mechi.
Kupitia bodi ya ligi.
Sasa Simba hapo unamtoa. Aliyeahirisha mechi ni bodi ya ligi na TFF, sio Simba. Sasa watu wengi wanapenda kulalamika kwamba Simba aligomea mchezo ule. Simba atagomeaje bwana, na wakati ule alikwenda na mbuzi uwanjani, alikuwa na uhakika kabisa. Unasikia bwana?
Lakini Simba, Mheshimiwa Rage, ndo ambao walianza na msemo wa hatuchezi, hatuingizi timu mpaka wahuni waondoke. Manake walishaanza kugomea.
Shekhe, nasema hivi, anaweza mtu akakwambia nitakupiga kwa maneno na asikupige, amekuwa amekupiga
Amekutisha kukupiga.
basi. Kwa hiyo inawezekana walikuwa wanatisha toto tu, lakini Yanga walitakiwa waheshimu maamuzi ya TFF. Na nawapongeza sasa, vilabu vimejirudi na TFF wamejirudi. Kwa hiyo tuache mechi ichezwe kwanza shekhe, alafu utanitafuta baadaye tutaongea.
Kwa hiyo tumalize kwanza la mechi kwanza alafu lakini Rage, unajua wewe, mimi naamini kitu kimoja.
Haya, asante.
Soka linakudai sana kwa sababu hata wewe mwenyewe umesema umesomea vitu vingi sana. Inatakiwa vidadavue kwa ajili ya kuwasaidia watu hata kuondoa migogoro. Si ndio? Najua wewe ni solution kwa sababu unaongeaga ukweli kabisa. Mgogoro huu ambao tunauzungumzia sasa hivi wa dabi, unaweza kama umepata solution kwamba dabi inaenda kuchezwa. Lakini vile vidonda vya dabi bado vinakuwa vinatoa cheche za maumivu. Kwa maana Yanga bado hawaamini kama TFF na bodi ya ligi wako sawa sawa, ndio maana wakashinikiza watu waondoke. Simba mpaka dakika hii wanaamini wako sawa sawa, kwa nini wameondoka? Sasa hapa nadhani pia unaweza kutusaidia kwenye engo hii.
Binadamu hajakamilika, aliyekamilika ni Mwenyezi Mungu. Rais wa kwanza wa awamu ya kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa anaongelea juu ya umoja wa Afrika, lakini Kanal Ojukwu wa Biafra Nigeria alijitenga, Tanzania tukaitambua Biafra. Mwalimu alipogundua amefanya makosa aliomba radhi kabla hajafariki.
Ndio.
Sasa kama rais alifanya makosa, tena Mwalimu kwa kuitambua Biafra ambayo rais wake alikuwa Kanal Ojukwu, nyewe wengi mlikuwa hamjazaliwa wakati huo.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo Mwalimu aliomba radhi. Kwa hiyo mimi ninachosema, hakuna haja ya kutafuta vidonda vilikuwa wapi. Matatizo katika uongozi kila mahali yapo. Hata nyumbani mke na mzazi wanagombana. Mimi na bahati, mimi na mke wangu miaka 45 hata kofi sijampiga ya.
Acha bwana.
Wallahi tena navutia mpaka leo.
Lakini Rage wanasema ukiona familia imelala na njaa ni kujitathmini wapi walipokosea. Maana yake utakuwa ni uzembe kama na kesho tena wakiendelea kulala na njaa. Hapa nazungumzia mgogoro ambao umepita ni mkubwa sana. Hakuna mtu atapenda tena mgogoro huo uje ujirudie tena. Hebu tupe dawa sasa kwa mgogoro huu ambao umetokea. Maana yake tunaona kuna madhaifu ndani ya bodi ya ligi, tuna madhaifu ndani ya Yanga, ya Simba, hivi vilabu vikubwa vina shida. Tupe dawa ili mgogoro huu usiweze kutokea tena.
Huu mgogoro na kuhakikishia hautatokea tena, na ushauri wangu mi kwa bodi ya ligi na TFF, Yanga na Simba waheshimu kanuni za mpira wa miguu. Kwisha. Sasa hivi kuna matatizo yamejitokeza, tusamee haya yaliyopita nyuma, tugange yajayo. Kwa hiyo ni kuheshimu kanuni na ndio mpira wetu utakuwa mzuri.
Kuna azimio moja la Bagamoyo, nadhani hili litakuwa linahusu sana hicho ambacho nakizungumza. Azimio la Bagamoyo, kumbukumbu zangu kama 2018 hivi kama nitakuwa nakumbuka, lilikuwa inahusiana na kuanzisha mahakama. Hapa nazungumzia vyombo ambavyo viko ndani ya TFF vinalalamikiwa kwamba haviwezi kutoa haki, na ndio maana tunaona baadhi ya wanamichezo wanaenda kwenye mahakama za kawaida. Kuwepo na chombo ambacho kinakaa juu kwa ajili ya kukata rufaa ambacho ni huru. Sasa mimi niko na wazo kwamba kuwepo na chombo ambacho kinahusu michezo yote. Mimi siamini kama basketball hakuna migogoro, kwenye ngumi kuna migogoro. Binafsi mimi nataka nipate ushauri kutoka kwako. Hii solution nadhani Yanga ilikosa na vurugu zote hizi kwa sababu zikosa haki ya kuiamini kamati za TFF. Unaona sasa ile kwa maana ya azimio la Bagamoyo likaweza kufanya kazi na kupata majibu sasa ya kuwa na kutokuwa na imani. Hata kama umebanwa TFF kuna sehemu unaenda kupumua.
Azimio la Bagamoyo linaitwa Bagamoyo Declaration, na kiongozi alikuja kutoka FIFA alikuwa anaitwa Mifsud ambaye ni Attorney General wa Malta.
Ndio. Ndio.
Ile ilikuwa azimio la kuanzisha bodi ya ligi, lakini
Ambao ni huru.
TFF kwa kuanzia lazima iwe chini ya TFF. Bado hawajafikia kuwa huru, hawana uwezo wa kifedha, hawana uwezo wa kuendesha ofisi. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo katika sheria za TFF kuna kitu kinaitwa judiciary organ, bodi za kimahakama. Sasa watu wengi hawataki kuzifuata hizo ambazo zina maamuzi kama mahakama. Kwa hiyo huhitaji kuwa na kasi Tanzania. Hizo hizo judiciary organ zinakusaidia, na ndio maana zote wenye viti wake lazima wawe wenye viti wanasheria. Huwezi kukuta mwenyekiti anaongoza pale Rage. Mimi sio mwanasheria bwana.
Ndio.
Wanaongoza pale ni wanasheria watupu.
Ambaye ni mwenyekiti
Mwenyekiti wa zile organs zinaitwa judiciary organ, au kwa Kiswahili kizuri kamati za kimahakama.
la kimahakama
Kwa hiyo ni vizuri tu kuwaomba viongozi wetu wajue hilo, na TFF wanajitahidi kutengeneza kitu kinaitwa administrative causes kwa ajili ya viongozi wetu. Utakuja kushangaa anatoka kama mtu mmoja daktari wa ng'ombe kule Iringa, ni daktari wa wanyama ng'ombe, akaenda kushtaki kutaka kuzuia mechi hii isichezwe tena, ligi isimame. Kaenda mahakamani, lakini bahati nzuri hakimu jaji yule mimi nampongeza sana, akamwambia sheria ya nchi haturuhusu kuingilia sisi mahakama masuala ya mpira.
la kimpira.
Sasa angalia yule daktari wa ng'ombe yule sio mtu wa mpira yule.
Daktari wa ng'ombe.
Kwa sio uongo, ni daktari hasa, lakini anatibu ng'ombe, sio hawezi kuja kutibu mpira. Ndio maana akataka kuichongea Yanga akaenda mahakamani. Hayo ndio matatizo. Mimi naona kwa leo tuachie hapo.
Lakini bado unajua Rage, najua unakimbia sana, lakini una jukumu kubwa sana. Moja nimalizie. Mahakama za kimichezo tulikuwa tunazungumzia kwenye engo hiyo. Kwa maana ya kamati ambazo umezungumzia TFF zote zinateuliwa na rais, ambaye sasa endapo kama jambo linaweza kamtokea linaweza likawa pia likawa na interest ambalo sasa kwa upande mfano hata wa ile ambalo limefanyika. Ni swala ambalo unaweza ukasema lilikuwa na maslahi kwa bodi ya ligi ambao walikuwa nao walikuwa wanatuhumiwa. Ungewezaje kupeleka malalamiko yako kwa wale wale unalalamikia afu wao wa kuhukumu? Unaona sasa kuna haja ya kuwa na mahakama huru ya kimichezo ambayo inakuwa juu kabisa, ambayo kama ulivyosema majaji wanakaa katika michezo tofauti ili kuondokana na hiki kitu hiki.
Lazima uelewe kuna kitu kinaitwa football policy ya dunia, inakuwa controlled na FIFA.
Ndio.
Nitakupa mfano, bodi ya IFAB ambayo inatunga sheria 17 ni nchi kama Scotland, Ireland, England na Wales
Ndio.
na viongozi wa FIFA. Kwa nini nchi zingine hazishughuliki kutunga sheria 17? Hawa ndio waanzilishi wa FIFA wa mpira wao wa dunia. Na mpira unaochezwa Tanzania sasa unaongozwa na FIFA, ndio wenye mpira wao. Usipokubali kufuata sheria zao huwezi kucheza. Kwa hiyo hakuna mahakama nyingine yoyote ya mpira Afrika wala nchi yoyote zaidi ya CAS ambayo inashughulikia michezo yote.
Iko la
Mbona Kenya wanayo bana, baada ya kupitia kwenye mgogoro mzito wameshatengeneza mahakama ambayo inasuluhisha michezo tofauti Kenya.
Nafikiri umesahau. Kenya walipofanya hivyo ilitolewa kwenye FIFA, wakawa sio wanachama mpaka walipofuata utaratibu wa FIFA, wakaja FIFA wakasimamia pale, ndio wakafanya na uchaguzi. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie hakuna nchi yoyote duniani zaidi ya CAS. Wamejaribu Belgium, Europe, katika UEFA zile nchi wanatumia pasipoti moja, si kama unaelewa hiyo.
Ndio.
Lakini wakawa wanataka wachezaji wao kwa kuwa wanatumia pasipoti moja na wanatumia hela moja euro, mchezaji akitoka Belgium kwenda Spain apate uhamisho wa kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, sio wa FIFA, ambao iko kwenye kitu kinaitwa monitoring transfer system.
Okay.
Wakaambiwa hakuna, wote mtaenda kufuata MTS. Na kulikuwa na azimio moja, walikwenda mahakamani wakapata, wakashinda kwenye mahakama ya dunia, lakini FIFA ikakataa.
Ndio.
Wakataka kuanzisha mashindano yao ya UEFA bila kushirikisha FIFA kwa klabu kama 8 hivi. FIFA ikawaambia tutawafuta, hamtacheza mpira duniani.
Ndio.
Kwa hiyo shekhe, nafikiri leo nimekutosheleza bwana.
I say.
Haya.
Bwana, tunashukuru sana. Mojawapo nitaka kupata comment kuhusiana na uchaguzi wa TFF ambao umetangazwa mpaka mwezi wa 8 utafanyika, lakini Rage anaonekana yuko ana haraka sana, lakini kuna wakati mwingine tutamtafuta. Mimi najua ni mzee wa black and white. Bila shaka kuna kitu ambacho amekipata kupitia Mkai TV, kupitia Like Media. Mimi naitwa Lugano Israel. Tutamtafuta wakati mwingine.